Naam, kwingineko mtazamaji, je, unafahamu kwamba itakuchukua muda wa siku nzima kutoka Nairobi kuelekea Wajir na vile vile kuchukua siku mbili kuelekea Mandera iwapo utakuwa unatumia usafiri wa umma? Mwanahabari wetu Husssein Mohammed amerejea kutoka kaunti ya Wajir na sasa anaangazia masaibu na changamoto za usafiri katika barabara ya kuelekea huko Wajir, ambayo wenyeji wa eneo hilo wanasema kwamba imepuuzwa kwa kiasi kikubwa na serikali.
Ni barabara inayotajwa kuwa kitega uchumi cha kutegemewa pakubwa, barabara ya Garissa kuelekea Wajir hadi Mandera. Barabara hii ya zaidi ya kilomita 765 ndio ufunguo kwa hazina kubwa ya wakazi wanaofahamika sana kwa wafugaji. Baada ya kutoka mjini Garissa katika kizuizi hiki cha polisi, hapa wengi wao hawaambiliki, hawasemezeki. Licha ya amri ya kukaguliwa na maafisa wa polisi, lori hili lilidinda, na tulipopata idhini ya kutafuta njia mbadala, wao nao kwa kiburi na hamasa walipita juu ya viegezo vilivyokuwepo. Na baada ya safari ya muda, taswira tunayoshuhudia ni barabara iliyotelekezwa takriban kilomita 20. Baadaye gari letu likakwama. Tulikuwa wenye bidii na kukaza mkanda kuweza kujinasua hapo, na baada ya kurejea katika barabara hiyo, ni dhahiri kuwa tulikuwa wenye mawazo tele, mawazo ambayo baada ya kuwasili katika mpaka wa Garissa na Wajir yaligonga mwamba. Kwa zaidi ya masaa mawili tulikuwa hapa. Mara hii juhudi zetu zilionekana kutofua dafu, tukizama katika mawimbi ya matatizo yasiyokuwa na suluhu. Na licha ya kutaka usaidizi kwa lori hili, ilikuwa ni sawia na kumliwaza mbuzi na zeze waliondoka na kutuacha katika jangwa hili. Baada ya muda, macho yote yalionekana kuangazia barabara hiyo, na hapo basi ili maarufu kama Desert Storm likaja na abiria wakashuka. Papo hapo wakaweza kujitoa mhanga kwa kutusaidia kulisukuma gari letu. Kwa muda wa dakika 30 hivi shughuli hii ilionekana kutozaa matunda. Dereva wetu naye kupitia kuvamia kazi hiyo, vumbi ulimparamia na kumdhoofisha vilivyo.
We want the government, His Excellency the President, to intervene and see the problem we are facing in northern Kenya. It is not here only between now we are between Wajir and Garissa. If you go to from Wajir to Mandera, the worst happens. When it rains, the same case will happen.
Nilikuwa naendeshanga 25 years gari hapo hapo barabara hii ambayo hapo bali tumekoma, nimewahi kukoma hapa kazi siku tatu na bado shida ndio hii hii. Tangu nimejua kitu, akili yangu imejua ilikuwa hivi tu.
Na hapo wakaamua kutumia njia mbadala kulivuta gari hili. Maandishi katika basi hii yakiwa yenye kutupa mvuto na motisha. Tulipowasili katika mji mdogo wa Habaswein, kwa wengi ilikuwa ni hafueni. Dereva tayarisha ange kwa safari inayokuja, safari ambayo kwa wakazi huku ni kibarua. Kwa mfano, gari hili lililobeba mbuzi linaelekea Wajir na ndani yake kuna mgonjwa, mtoto huyu ambaye mamake anamkimbiza hospitalini.
Shida ingine ni ya kwamba hata wanawake wenye uzito wakijifungua, hakuna namna vile unaweza peleka kwa haraka kwa wale waende wadeliver kwa hospitali. Shida yao ni kukaa tu, unaumiza hao kwa njiani mpaka wanajifungua, aidha mtu anakufa na mtoto.
Cha ajabu ni kuwa zaidi ya kilomita 16,000 ya barabara katika mkoa wa Kaskazini Mashariki ni kilomita 20 pekee ambayo imetengenezwa. Gavana wa Wajir akionekana kuwa mstari wa kwanza kutoa zabuni ya kutengeneza barabara katika mji wake. Jua lilipozama kilomita 20 kabla ya kuwadia Wajir, gari lilikuwa tena. Hapa hatuna uwezo wa kupesa kope wala hata kumeza mate, nguvu zikiwa zimetuishia.
Kuna wanyama kuna simba, kuna fisi. Ndio mimi nimeshangaa na nyinyi wakati mlisema wanahabari ati tunataka kulala hapa leo usiku.
Lakini kupitia kauli hiyo tulizika uzembe katika kaburi la sahau na kulivaa gwanda la bidii kwa kujipa moyo wa imani. Hatimaye bidii yetu ilizaa matunda.
Wajir hata tujafika.
Tumetoka Garissa saa 1 asubuhi na sasa pale tumesimama tujui kama tutaliona simba, tunasikia kuna mafisi huku. Ya Rabi, Mungu atusaidie.
Anasema maisha ni safari na uwanja kila mwigizaji, lakini safari yetu imekuwa ambayo hatima yake imewacha wengi ambao tulikuwa nao na maswali si haba, safari ambayo ilikuwa na masaibu na changamoto tele, ambao tuliweza kukwama kwa barabara hii takriban mara 7, na hivi sasa tuko katika mtaa mdogo maarufu kama Lehle, takriban kilomita 25 kabla ufike kaunti ya Wajir. Na wito ambao wakazi wa mji huo wanasema ni serikali kufanya jitihada za kudura kuweza kuwasaidia katika barabara hii. Husssein Mohammed, KTN Leo,